Zitakuwa bayana siri.
Alhamdulillah wa thanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha kumaliza swala ya Ijumaa kwa salama na amani. Lakini pili, nizungumzie faida ya semina elekezi au makongamano. Semina elekezi au makongamano. Semina elekezi au makongamano ni vitu muhimu sana, hususan katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi mkuu 25 mpaka 30. Kwa kawaida siku zote ya binadamu Mwenyezi Mungu kamuumba na usahaulifu. Hata kama atakuwa anaelewa au anajua, lakini ana akili ya kusahau. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ndani ya Qur'an, fadhakir fa inna fati dhikra, inna fati dhikra, kumbusha endapo utanufaisha ule ukumbusho. Lakini akasema fadhakir bil Qur'ani man yakhafu waidha, kumbusha kwa Qur'ani kwa yule mwenye kuhofia au mwenye kuogopa makemeo ya Mwenyezi Mungu. Kwa maana tunatakiwa sisi kama binadamu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'ani, kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa ni umma bora, mmetolewa special kwa watu ummati Muhammad, kwa sababu ubora wenu unakuja taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrishana kutenda mema. Mema ni mengi, hatuwezi kuyahesabu idadi ya mema, lakini mema ni kila kitendo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia, min al-aqwali wal af'ali, katika maneno, katika vitendo. Maneno mazuri Mwenyezi Mungu anayaridhia ni wema, lakini pia vile vile kufanya matendo yaliyokuwa mema ni wema. Kwa hivyo ni kila ambalo Mwenyezi Mungu analiridhia. Kwa hiyo sisi kama umma bora, Mwenyezi Mungu anatuambia ubora wetu unakuja kwa sababu tunaamrishana mema na tunakatazana yale mambo mabaya. Yani watanhauna anil munkar, na mnakatazana mambo mabaya yasiyofaa kufanywa na binadamu mwenye akili timamu. Mambo mabaya tunajua riba, rushwa, hususan katika kipindi hiki tunachoelekea katika uchaguzi, inaita uchaguzi wa wale watiania, lakini pia kura za maoni, lakini tunakwenda katika uchaguzi mkuu. Hakuna kitu kibaya ambacho ni katika vitendo vibaya kama vile rushwa. Ndio maana rushwa tukaambiwa ni adui wa haki. Maana adui wa haki, rushwa anaweza kwa kutumia rushwa mtu anaweza akachukua haki isiyokuwa ya kwake, akaivaa ikawa ya kwake, kitu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika maneno yake, laana Allahu arrashi wal murtashi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlani mtu mwenye kutoa rushwa na mtu mwenye kupokea rushwa. Kwa hiyo haya yote ili umma na jamii iweze kutengemaa, hatuna budi kuweka makongamano, kuweka vikao, kuweka semina elekezi, kuweka mikutano kwa ajili ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya, hususan kama tulivyosema katika kipindi hiki tunachoelekea katika uchaguzi mkuu wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili tuweze kupata viongozi waliokuwa sahihi, chaguo letu, lakini ndio chaguo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wale viongozi ambao watakuwa hawakutumia hongo wala takrima. Maanake rushwa imebandikizwa jina sasa hivi, inaitwa takrima. Takrima rushwa, takrima gani? Umeeleweka vizuri? Kwa hiyo yule mwenye kuchukua hongo na hiyo mnayoita mnairembesha rembesha kwa majina kwamba takrima, rushwa, Mwenyezi Mungu amemlani atakayetoa, na wewe utakayepokea rushwa pia vile vile umefanya nini? Umelaniwa. Kwa Kwa sababu Waswahili wanasema kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Yaani we kama unafaa unafaa tu, na kama hufai hufai tu. We kama mchafu mchafu tu. Hakuna maji ambayo yanaweza kukuosha kutokana na matendo yako machafu. Lakini kama msafi msafi utabakia kuwa msafi. Hakuna dalili ya kusema kwamba huyu dalili gani kwa ni msafi. Msemaji mmoja anasema falaisa shay'un yasihu fil adhhani idha ihtaja an-nahari ila dalili. Hakuna kitu kinachoweza kusihi akilini kama mchana afu unataka kwamba uambiwe naomba dalili ya mchana kwamba huu ni mchana. Wakati unaona jua leo jeupe linawaka linaangaza. Umefahamika vizuri? Kwa hiyo rushwa ni adui wa haki. Tunawahusia wananchi, tunawahusia viongozi, tunawahusia vyama vya siasa, tunavihusia, tunazihusia taasisi za dini, tunazihusia mahakama, tunahusia kila section au kila sekta ambayo inataraji kupata viongozi waadilifu. Basi tujitenge na tukemee sana kitu kinachoitwa rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Kwa hivyo nirudie kusema ndugu zangu wanahabari kwamba makongamano, semina elekezi muhimu tuwakumbushe, kwa sababu sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza akakuuliza swali eti jambo zuri ambalo linafaa kufanywa ni lipi? Jambo baya ambalo halifai kufanywa ni lipi? Sote, kila mtu mwenye akili timamu anajua jambo jema ni lipi, na kila mtu ambaye ana akili timamu anajua baya ni lipi ambalo halifai kufanywa. Asiyejua ni mtoto mdogo tu. Asiyejua kwamba hili ni baya halifai kufanywa, ili zuri lafaa kufanywa ni mtoto mdogo. Kwa hiyo kipindi hiki ambapo cha kujua kwamba tunajua baya ni baya, ukilifanya unapata dhambi, ukilifanya utaadhibiwa. Kipindi hiki ambacho wewe unajua hili ni zuri zuri lafaa ulifanye kwa kuwa ni zuri, ukilifanya unapata thawabu, basi utapata thawabu. Na ndio falsafa na lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatuma mitume, akasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatukuwa ni wenye kuadhibu watu hivi hivi tu bure bure. Yaani ukifanya kosa ambalo hujui kama ni kosa uadhibiwi, lakini ukifanya kosa na wajua ilhali kwamba hili ni kosa utaadhibiwa. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kuadhibu watu. Ili tuadhibu watu lazima tuwapelekee mjumbe, tuwapelekee mtume, tuwapelekee mwalimu, ili wakwenda kuwafundisha mema yapi wayafanye na kuwakataza mabaya yapi wayaache. Sote tunajua rushwa haifai, rushwa ni adui wa haki. Sote tunajua zinaa ni haramu. Sote tunajua kuiba ni haramu. Sote tunajua kudhulumu, manake rushwa pia ni dhulma, unadhulumu haki ya mtu ni haramu. Sote tunajua kwamba kusengenya hakufai. Sote tunajua kuto kufanya ibada ni kukiuka maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunajua faida ya za kufanya ibada. Sote tunajua faida za kumsaidia maskini, za kumsaidia fakiri, za kumsaidia yatima, za kumsaidia mjane, za kumsaidia mwenye shida ambayo anatakiwa asaidiwe. Kwa hivyo wama kunna muadhibina hata nabatha rasula, tuhakikishe tunavyofanya semina elekezi, basi si kwamba watu hawajui, wanajua, lakini tunaingia mimbabi, ni katika mlango wa kukumbushana kheri, kukumbushana yale yaliyokuwa mema ambayo yatakiwa kuyafanya. Wama alaina illa albalaghul mubin.
Sheikh, malizia la mwisho, kuna kwenye umekuwa ukisisitiza kuhusiana na matumizi ya mitandao. Imeonekana sasa hivi watu kama wanabeza kifo cha Ndugai, Spika Ndugai, na wewe kila siku umekuwa ukipaza sauti kuhusiana na matumizi sahihi ya mitandao. Kwenye hili wewe una kipi? Kwa sababu amefanya jambo kubwa, ameitumikia nchi, lakini watu wanabeza kwa kile ambacho kimetokea.
Ubinadamu utabakia kama binadamu. Binadamu siku zote ana mapungufu yake. Kwa hiyo mtu hawezi kuadhibiwa kwa mujibu wa mapungufu aliyokuwa nayo, isipokuwa anakumbushwa. Habari siku zote waendelee kutumia article zao vizuri. Watumie article zao vizuri, kwa sababu ukitumia article yako vibaya kwa kuandika jambo baya, mtu akalike, akashare na akacomment, ujue kwamba wewe idadi ya wale wote wanaoendeleza kueneza ubaya, yale madhambi yanakupata wewe.
Lakini pia ukitumia article yako vizuri kuandika jambo zuri, ukaeneza jema zuri, basi yale mema yanayofanywa na watu na wewe pia vile vile yanakufikia, unakuwa ni kama mfano wale walio tenda ule wema. Labda niseme swala la kumbeza marehemu, kwa mujibu wa itikadi yetu ya dini ya Kiislamu haifai kumbeza marehemu. Aliyokufa kisha kufa, mwachie hukumu yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika mafundisho yetu ya dini sahihi kupitia semi na nukuu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim, kwamba tajeni yale mazuri mazuri ya maiti wenu, jizuieni kutaja yale mambo mabaya ya marehemu wenu. Kwa nini tutaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam atuamrishe au atunasihi kwamba tutaje yale mazuri ya marehemu wetu. Je, marehemu hawa hawana mabaya? Najua marehemu wana mabaya, yale walifanya kama binadamu. Binadamu hakukamilika, hatujafikia daraja ya kwamba malaika, sawa malaika au daraja ya mitume, hao ni maasumun, wamehifadhiwa na Mwenyezi Mungu kutotenda matendo machafu. Lakini binadamu au kutotenda mabaya. Binadamu tunatenda mabaya na ndio nafasi yetu ya binadamu. Lakini hapo hapo ndio maana nikasema tuwe katika mimbabi dhikri, katika mlango wa kukumbushana, tukumbushane. Lakini mtu akifa alishatenda mambo yake mema na mambo yake yako aliyotenda pia mabaya, hatukatai, lakini tunatakiwa sisi tutaje yale mazuri kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba udhkuru mahasina mautakum, tajeni yale mazuri ya marehemu wenu, lakini wakufu an masawihim, jizuilieni kutaja yale mabaya yao. Mtume anajua wana mabaya, lakini haifai kutaja yale mabaya yao. Kwa nini? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa innal malaikata tu'minun, hakika ya malaika mkitaja yale mabaya wanasema amin amin, wanaitikia dua. Lakini mkitaja mema yao, yale mazuri mazuri yao, pia malaika wanaitikia nini? Wanaitikia dua amin amin. Kwa hiyo Mtume katika kukata utata na judgment ametutaka tutaje mazuri tu.